Mbeere North constituency,
Barabara. Mimi sijakuja kulazimisha, alafu nakuja na kimbelembele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana, na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia, na sisi ndio watu wa kusema siku hii, sio wewe. Wewe ulipewa kirauni au kutusaidia nayo.
Huyo unasema iko marumbano, usiongee mambo ya hiyo mtu kwangu. Hiyo ni mfanyikazi ya Ruto. Alichaguliwa na nani? Ati ajibishane na Riggy G. Mtu hajachaguliwa na mtu yeyote, huyo si kiongozi. Huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Na mimi sijibishani na wanafunzi. Si yako na candidate Narok. Si tutaona mwenye kusema ni nani. Si maneno itaonekana. Si mimi nitasema ile mimi nataka niseme. Si itaonekana raia wanasikiza nani. Si hiyo mbele iko. Si mimi niko huko. Si yeye ametumwa huko kama mfanyikazi.
Kasipul constituency,
Ninaapa ya kwamba nitatumikia wananchi wa Kasipul bila ubaguzi. Ewe Mungu nisaidie.
Malava constituency.
Wamama mwa. Wamama mwa. Muyanzire. Mutushire.
Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna by-election fulani zenye zina load. Number one ni Kasipul constituency, kuna Malava constituency na kuna Mbeere North constituency. Unaona? So nataka tuanze na Kasipul constituency. Kwa nini wanakuwa na by-election? Unaona? Kwa sababu the MP Charles Ong'ondo Were aliuawa pale April. Unaona? Aliuawa akiwa na drive just from parliament. So causes of by-election number one ni death of the current MP. So hii battle ya Kasipul ni noma sana, ni tight kwa sababu kuna candidates, total candidates ni 10. Unaona, but kuna wawili wenye nataka tuguzie mambo yao. Mmoja ni Boyd Were. Boyd Were ni mtoto wa huyo mwenye alikuaga, huyo mwenye alidedi, mtoto wa Charles Ong'ondo Were, the former MP. So Boyd Were ni mtoto wake na ameenda na chama gani? Ya ODM. Unaona, bado kuna Philip Aroko. Philip Aroko sasa yeye ameingia hapo hivyo kama independent. Unaona, kando na Philip Aroko kuna Sam. Kuna jamaa fulani anajiita Sam. Yeye ameenda na chama ya DCP. Kuna jamaa anajiita Sam Pateng ameenda na chama fulani hapo ya United Progressive Alliance. Unaona? So hapo hivyo kwa hiyo constituency, mbona, hii ni swali nimewachia nyinyi, mbona UDA, the ruling party ya Kenya, haijatoa candidate wake hapo hivyo kwa Kasipul? Tutoke hapo, nataka tuende kwa Mbeere North constituency. Mbeere North constituency, mbona wako na by election? Unaona, the previous MP mwenye alikuwaga MP Geoffrey Ruku alikuwa appointed as a cabinet secretary, unaona, by the president William Ruto, na alikuwa cabinet, alimweka cabinet secretary wa nini? Wa public service. So candidates wenye wako kwa hii by election ni kina nani? Unaona, number one candidate mwenye yako anajiita Leonard Muriuki. Leonard Muriuki ako kwa chama ya UDA. Unaona, Kuna bado candidate wa pili anajiita Newton Kariuki. Huyo tunamsikia sikia Karish, Karish, Karish every now and then. Unaona? Yeye ako kwa chama ya DCP, chama ya Rigathi Gachagua. So these two people wote wako na mbwembwe, unaona? So mwenye atashinda kwa saa hii bado hatujui. Hizo zote zenye nimetaja, both Kasipul na Mbeere North, election itakuwa siku gani? Election itakuwa 27th, of which it will be on Thursday. Na leo venye tunabonga, today is the end of the campaign, 24th. Campaign zinaisha 24th. Campaign huwa zinaisha 2 days before the election. Unaona? Sasa bado kuna Malava constituency. Malava constituency iko pale hivyo Western Kenya. Unaona? Kwa nini wanakuwa na by election? Kwa sababu ule MP wao alikuwa anaitwa Malulu Injendi, Ali dedi. Unaona? Alidedi. Nadhani ilikuwa February, around February. Haya. So candidates hapo hivyo ni wangapi? Candidates wenye walichaguliwa na IEBC ni 9. But hatuta focus kwa 9 candidates. Tutafocus kwa 2 candidates hapo hivyo Malava. So the two candidates, kuna David Ndakwa. David Ndakwa ni wa UDA. Unaona, chama ya UDA ya president. Na Seth Panyako. Seth Panyako ni chama ya DAP. Na bado Seth Panyako alikuwaga ni Secretary General wa Kenya National Union of Nurses. Unaona? So nataka kukuelezea mbona David Ndakwa ako na ka advantage fulani. Kuna ka advantage kenye David Ndakwa ako nayo. Unajua ni gani? Ni rivalry wake mwenye pia alikuwa amesimama anadai hiyo MP. Anaitwa Joab Manyasi, ali withdraw from hizo election. Unaona? Election nimewambia 27th Thursday. So for the results, hiyo 27th results zitakuwa kwa IEBC portal. Adios muchachos.